Aljuma iliyopita tulielezea mwezi wa Dhulqaada kwa ujio wake, na ndio ilikuwa tarehe 1 ya ndani ya mwezi wa Dhulqaada, na leo tayari tumeingia ni tarehe 8 ndani ya mwezi wa Dhulqaada. Lakini ndani ya mwezi huu tulikuwa tunauzungumza kwamba ni miongoni mwa miezi mitukufu kati ya miezi minne aliyokuwa ameielekeza mwenyewe Allah tabaraka wa taala kwa mujibu na kanuni aliyokuwa ametuwekea. Kwa mujibu wa utaratibu huo, ndipo tukaona kwamba ndani ya mwezi wa Dhulqaada sisitizo lake ni kuweza kila muumini, kila Muislamu kufanya yale ambayo yanayonasibiana kwa wema na kujipinda sana kufanya jambo au kufanya mambo ya kheri ndani ya mwezi huu wa Dhulqaada, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampandishe daraja, asiwe katika wale ambao aliyowasemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba unapoingia au inapoingia miezi minne iliyokuwa mitukufu, mtu huyo akawa ni mwenye kufanya ambayo aliyoharamisha Mwenyezi Mungu, na hatimaye akahesabika kwamba yeye ni mwenye kutenda madhambi. Ndipo aliposema Allah tabaraka wa taala, fala tudhlamu fihinna anfusakum, wala msividhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo inapowaijieni na hatimaye mkaweza kukutana nayo. Mwenyezi Mungu atusaidie na atujalie kwa kule kukutana na mwezi wa Dhulqaada. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kufanya yale ambayo yaliyokuwa mema. Ndipo katika hutuba yetu ambayo khatibu ataeleza katika nasaha zake ni kutufahamisha kwamba enyi waumini, enyi Waislamu, shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mafunzo yake, shikamaneni katika kujifunza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mshikamane na adabu zake zilizowekwa na kukokotezwa ndani ya dini hiyo ya Kiislamu. Kwa nini khatibu ataeleza hivyo? Ikimaanisha na mazingatio kwamba pamoja na karne hizi tulizonazo ndio karne ambazo zimekuwa ni mbali sana watu kujifunza Uislamu wao, imekuwa ndio mbali sana watu kujifunza adabu ya Uislamu wao, na matokeo yake wameitupa sheria na kanuni ya mafunzo ya dini ya Kiislamu nyuma ya migongo yao, na mtu anachukua taratibu za uendeshaji wa Uislamu wake kimazoea, kitu ambacho ni kibaya sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwani kwa kufanya hivyo ni moja katika sehemu ambayo inamuelekeza mtu kuingia katika hasara ya Allah tabaraka wa taala pale ambapo atakapoweza kukutana naye. Moja katika mambo muhimu ni mtu kujifunza Uislamu. Moja katika mambo muhimu ni mtu kukaa katika hali ya kujua Uislamu na adabu zake. Pamoja na hilo, tekelezeni ibada ya swala. Tekelezeni ibada ya swala, nazo ni swala tano alizokuwa amezielekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kufanya mambo yanayonasibiana na kheri ndani yake. Kwa kufanya hivyo, nyinyi mtakuwa katika wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanasibisha katika fungu lake la wale ambao wenye kufaulu katika kheri, kwani walioko katika fungu la Allah Tabaraka wa Taala na wakawa wako karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa wananasibishwa kwamba hao watu ni wenye kufaulu, na wale ambao watakaokuwa kinyume na hilo ambalo tunaolieleza watakuwa ni miongoni mwa wale ambao wasiofaulu mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Katika kundi la sheitani wao ndio itakuwa jamii yao. Mwenyezi Mungu atuepushe tusiwe katika lengo hilo. Waumini, ni mara ngapi imekuwa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinaamrishwa kwa waja wake, zinaamrishwa kwa mja wake, na mja huyo akawa ni mwenye kuziacha amri hizo? Na ni mara ngapi imekuwa makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Aliyoyakataza kwa waja wake, aliyoyakataza kwa mja wake, imekuwa watu ndio wenye kuyakumbatia na kuyafanyia kazi katika maisha yao. Ndipo khatibu ataendelea kutufahamisha na kutusisitiza kwamba mmeacha amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmepandanisha kufanya maasi, na miongoni mwa maasi hayo kwa ufafanuzi wake watu baadhi yao wengi wamechukua nafasi ya kukimbilia sana katika ulevi. Watu wamechukua nafasi ya kukimbilia katika ulevi, na ndani ya ulevi huo na utaratibu ambao uliowekwa ili kuwatoa watu katika misingi ya Allah na kuwaingiza katika utaratibu huo, imefikia mpaka ndani ya ulevi huo watu wanautangaza kwa kuwanasibisha watu wajue kwamba kitu hicho ni kizuri na wakifanye katika malengo ambayo wao wanayoyataka, na hatimaye ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza. Innamal khamru wal maisir wal azlam rijs min amali shaitani fajtanibuhu, hakika pombe, kamari na mambo mengine yote ya kutizamia ambayo watu wanaotizamia kwa ajili ya vitu ambavyo alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fajtanibuhu, basi jiepusheni na mambo hayo yote, kwani hakika hivyo ni vitu vya haramu. Na ndio maana ukakuta kwamba hivyo vitu vya haramu watu ndivyo wanavyovikumbatia na hatimaye wanavifanya katika maisha yao ya kidunia. Waumini, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na kwa uwezo wake tuwe watiifu katika mambo ya kheri, na pia vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki katika yale ambayo aliyotuamrisha kwayo, basi na hatimaye tuwe ni wenye kusimama nayo na hatimaye tuingie katika kheri hizo.